Za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malava zikiendelea kushika kasi, mjadala mkali umeibuka kuhusu uhalali wa mgombea wa chama cha UDA David Ndakwa ambaye bado ni mwakilishi wa wadi ya West Kabras. Baadhi ya viongozi wanamtaka ajiuzulu, huku wataalam wa sheria wakiongozwa na wakili Ken Echesa wakionya huenda kukazuka mzozo wa kisheria iwapo atashinda au kushindwa katika uchaguzi wao wa Novemba tarehe 27. Spika wa bunge la Kakamega James Namatsi anasema hakuna sheria inayomlazimu Ndakwa kujiuzulu, lakini Echesa anasisitiza kuwa ni kinyume cha sheria, akinukuu kesi ya Kirimenti Kung'u dhidi ya Ann Wanjiku. Echesa anasema Ndakwa alipaswa kujiuzulu siku 7 kabla ya kuteuliwa, la sivyo anaweza kukumbana na vita vya kisheria baada ya uchaguzi.
Litigants will be arguing that the Wanjiku Kibe case was pegged on a general election. The Ndakwa case is pegged on a by-election. And that is why Ndakwa should not be sitting pretty if he goes before a fairly progressive judge. A progressive judge is to find merit or will find merit in any petitioner's argument that Ndakwa ought to have resigned within 7 days of his nomination as per the Elections Act and the IEBC directives that were given. Whether he wins or loses, we are headed for a very fierce legal battle.
Our MCAs are state officers. If you look at Section 43, it obligates public officers to resign, but not state officers. And it goes clearly to exempt the kind of people who need not resign. It says the president does not need to resign to vie for a by-election in a position. The vice president, so the deputy president need not resign. A governor need not resign. An MP also need not resign. And an MCA should not resign. They are exempted from resigning. Why? The logic is very clear. These are people who are representing the electorate. Assuming that he resigns, who will be representing these people between that period of resignation and the election? So the resignation is not a must for Honorable Ndakwa.